Wizara ya Madini.
Tunategemea hii plant tutaijenga kwa muda wa mwaka mmoja kama kila kitu kingekaa sawa au kitakaa sawa, lakini sasa hivi tunafikiria tunaenda kwenye wakati wa mvua, labda tutachelewa. Huu mgodi tunategemea kuajiri watu 200 wakati huu wa uzalishaji, wakati huu wa ujenzi, alafu tutaajiri watu 100 wakati ambapo tutaanza sasa kuzalisha. Ndio. Katika ile eneo lote tumeshalipa eneo ambalo tuna mgodi wa 6.89, tumeshalipa compensation kwa wakulima kama 234 na tumelipa kwa fedha za Kitanzania bilioni 4.6. Bilioni 4.6. Unaona? Kwa hiyo na tumeshapata masoko off takers, wale partners tayari tunao kwa 100%
Wa raw material au finished process?
wa hiyo natural graphite. Baada ya kuwa tumeichakatu tume nani tumechakata tunaweza tukanunua, na wote ni wa China, wako Wagon, wako Zion, majina ya China kidogo magumu.
Okay, natural. Mechakata. Sawa sawa.
Unaona, wote wameshakubali kwamba wataweza kuchukua graphite yetu bila tatizo.
Okay.
Hatua ambayo tumefikia kwa upande wa plant kama ambavyo mnaona tunakimbizana na hali sasa, kwamba kuna vitu kidogo ambavyo vinatuchelewesha kidogo, na hasa upande wa fund. Tulikuwa tumeweza kuahidiwa kwamba tutapata dola milioni 20 kutoka CRDB, lakini bado hatujazipata mpaka sasa hivi. Lakini tunaendelea, hatusimami kama unavyoona.
Mlisha apply kwa huo mkopo?
Tulishaomba mkopo, ila masharti walitupa, wakatuambia tutoe equity dola milioni 12 tushaweka, lakini kuna sharti lingine ambalo sasa lazima tupate kama guarantees, wale ambao watatusaidia kama mdhamini, ndio bado linatusumbua, lakini tumekosa.
Mmekosa mdhamini? Kwa nini mkose? Si nasikia wawekezaji wenu ni taifa kubwa Australia.
Ndio, lakini benki zetu zina pesa, kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kwamba tungeweza kuzitumia local bank za kwetu, ndio maana tukasema tuende kwenye benki zetu za Tanzania ili tuone kama zinaweza kutusaidia.
Ah, okay.
Lakini tuko tunaendelea kuongea nao, tunafikiri mambo yatakaa sawa. Kama tulikuwa tunategemea labda mpaka mwezi huu wa 10 tu tumeanza, maanake tumeanza ujenzi mwezi wa 9 mwaka jana.
Sawa.
Tutegemea mwezi huu wa 9 tu tumeanza uzalishaji, lakini kipindi cha mvua kidogo kawa na ucheleweshaji. Mvua ikinyesha huku udongo huku ni mfinyanzi sana, na mwezi mkaendesha gari. Kwa hiyo ndipo tuko hapo sasa hivi. Kwa kule pita ambako umepita ingawa hamjaona, tumeanza kublast kule kwa ajili ya kupata hizi waste rocks ambazo tunajengea TSF.
Okay.
TSF iko hapo, tutaenda baadaye. Yenyewe tumeshaijenga kwa asilimia 44, lakini na yenyewe pia vile vile tutachelewa kidogo kwa sababu tunasubiria fund. Vifaa ambavyo tumeleta mpaka sasa hivi nimesema ni kama asilimia, plant yote imeshatengenezwa, yote imeisha.
Okay.
Na asilimia 64 ya hiyo plant imeshafika nchini.
Hapa.
Kwa hiyo tuna kama asilimia 35 ambayo tunaisubiria. Kwa hiyo tukipata fund tunafanya shipment, tunaleta kila kitu.
Okay.
Ndio. Mpaka hapo kwanza.
Changamoto zingine ambazo mnakabiliana nazo zaidi ya hiyo ya kifedha?
Changamoto ambazo tunazo, hiyo ya benki ni moja.
Sawa.
Changamoto ya pili ambayo tunayo, lakini hatuwezi kusema ni kubwa sana kwa sababu TANESCO wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kama ambavyo umepita, wameshaleta nguzo mpaka hapo kwa sababu kwa kutumia mafuta bei ni kubwa sana, na pia tunategemea kufunga generator za megawati 4 ambazo ukiangalia katika hesabu zetu asilimia 26 ya mapato tutaingiza kwenye generator.
Kwenye swala la umeme. Ah, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo tukipata umeme sahihi ambao haukatikatiki sana, ina maana tutasave hela nyingi sana.
Okay.
Ndio.
Lakini.
Wizara ya Madini. Wizara ya Madini.